Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwako Rumba Lebabas, ukiwa ni mwendelezo wa taarifa za sensa baada ya siku ya leo kuzinduliwa rasmi kitaifa tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Sasa mkoani Arusha kuna kabila la Wahadzabe ambao wao bado wanaishi porini. Ili kuwakusanya, serikali imewachinjia nyama kama ambavyo wao waliomba ili waweze kushiriki katika zoezi hilo. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella amewaongoza wataalamu na viongozi wa serikali ambao walifika katika eneo hili kwa ajili ya kuhamasisha na kuchukua taarifa muhimu za sensa kwa jamii hii.
Kamya heta Bunga Paulo, mwenyekiti ne jamii eta Wahadzabe wa inaeta. Na sasa tumebaki hapa, hatuondoki kwa sababu tunaona chakula pale kipo, kwa hiyo tuko tayari kuhesabiwa.
Lakini sensa wamesenswa vizuri mapema saa 11 tukasubiri subiri wametoka, lakini hakuna kilichoharibika. Chakula tumepata, tunashukuru mkuu wa mkoa, tunamshukuru rais wetu ametupa nyama waikoma idiga serikali tabaya mo asamia ko.
Akifikisha mlo huo wa nyama, mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella ameeleza zoezi limefanikiwa kwani idadi kubwa ya wananchi wamekubali kubaki katika nyumba zao.
Na mnaona watu wetu wa Wizara ya Maliasili na Utalii tunawashukuru sana, wamepiga nyama pori na imefanya kazi ya kugawanywa kwenye jamii ya Wahadzabe kwenye mkoa wetu wa Arusha. Na kama mnavyojua wenzetu hao bado kwenye hatua ya maisha ya asili ya kula matunda pori na wanyama wa porini, uwindaji, na mmeweza kuona wenyewe wanakula nyama zote, na tumewapa hii kwa sababu ndio wakati mwingine ndio njia rahisi, si kwamba kama rushwa labda, hapana. Hii ni asili yao, na umesikia wanasema wao nyama sio kitoweo, nyama ndio chakula awali na kitu kingine. Kwa hiyo kazi imefanyika kubwa. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesimamia zoezi hili kwa nguvu zote, na sisi tunamwahidi kwamba kazi itafanyika kwa kiwango cha ufanisi wa hali ya juu.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba moja, kuna maduka ya biashara. Namba mbili, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba tatu ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.